Kangu, isipokuwa isale kwa leo mimi imeniuma sana, naona kama vile jamaa zetu kama amepata wao pointi 3 na magoli 3.
Hata wao wanasema pia wameumia kupata sare eti. Kwa nini nyote mnaumia?
Waumia, unaona kabisa golikipa wao analala tu muda wote anachelewesha. Kipa wa kigeni anachelewesha, unafikiri kama vile hajatoka nje ya nchi. Mimi sijalizika naye ile sare kakangu.
Mpira gani mmelishuhudia hapa? Maana jana Mgunda alisema boli itatembea.
Boli limetembea, lakini leo kama umeona pira tuliopiga ile pale, tumepiga pilau ya miba. Leo tumepiga pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, nyama chuma. Nafikiri wenyewe umeona juisi ya majebetu. Kila kitu kilikuwa kigumu kwao. Nafikiri kama ulivyoona dakika zote 90 sisi ndo tumepiga ule mpira wa kimataifa tunaotarajia. Nilitegemea lao kidogo kutokana na baadhi ya wachezaji waliokuwa nao wangeonyesha upinzani, lakini sana sana wao ndio muda mwingi walikuwa wanachelewesha, wanalala, wametupoteza karibu kama nusu saa hivi zimepotea kwa yule kipao kapoteza kwa ajili ya kulalalala. Imeonyesha kwamba Simba katika Afrika Mashariki na Kati kwa Tanzania ndio timu pekee iliyokuwa bora. Dada.
Mlikuwa mnatamani sana General Moses Phiri atie kamba kwa Young Africans, lakini leo mambo hayakuwa vizuri kwake. Vipi?
Kwetu sisi leo ni Dominika 30, sisi wa Katoliki, Moses Phiri ni wajina yangu na ni Mkatoliki. Leo kidogo alileta lolo ya huruma. Aliangalia wale leo akiwatupia wale, tukiwafunga wale. Huko kwao kungekuwaje? Ungesikia sijui kocha wao kwao. Ungesikia sijui yule nani wagane naye viungo. Kule kwao leo kusingekuwa na amani aina yote. Yote ni mipango ya Mungu. Mungu wetu jua anapenda amani, upendo na furaha, ndio hicho kilichotokea. Wao na sisi tungewafunga wao. Leo ina imani kabisa tayari huko ngoma ingekuwa hatari.
Maana Mgunda leo akatokea Mkude Mzamiru pale katikati, afu kuna Faisal na Aucho, zile bato uliziona pale?
Nimeona ni vizuri, ni wachezaji wote wale ni wachezaji wetu. Nafikiri leo Putin Yolo Masai leo aliamua kupumzishwa kwa ajili ya mechi zetu za kimataifa. Kwa hiyo wao ni wachezaji wetu, lakini sio mbaya, yaliyotokea ndio watu gange ajayo tu.
Ila hamkutegemea hiki.
Kwa mimi binafsi mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kusuluhu na kufungwa. Unaangalia timu yako imecheza katika hali gani. Timu yangu mimi kipindi cha pili ilicheza katika lolo ile ya Kikristo Kristo.
Nini Kikristo wakati mlikuwa mkihitaji alama tatu mbele ya mtani?
Huruma huruma.
Huruma gani mzee wa pasi milioni wewe, huruma gani mlikuwa mnahitaji point unajua?
Inategemea unaangalia, tungewafunga wale leo saizi kuna nini? Ungekuta tayari huko kwako ungekuwa hali ya amani imetoweka. Kwa hiyo hicho tulichokipata na wao sare waliopata, mimi sikulizika naye ile sare, lakini mpira pamoja na vitu vitatu. Tuliwakamata idara zote. Tuliwakamata idara zote.
Idara ngapi?
Wenyewe wanajua. Nyuma tuko fiti, kati fiti, mbele fiti, kote tumechangamka. Yaani unaona wachezaji wangu. Mipasi kama kawaida, pasi tumepiga milioni 15, nafikiri mwenyewe umeona. Tumepiga mpira mzuri, tumeenjoy wana Simba tu dada.
Unawaambiaje mashabiki wa Young Africans siku ya leo ambao nao walikuwa wanatamani waondoke na alama tatu?
Na
Mashabiki wa Young Africans.
Hao wanajua wenyewe. Mimi sana sana nawaambia tu wapenzi na wanachama wa Simba, nimefarijika mno, nimefarijika mno. Jamaa zetu hii mechi leo ilikuwa yao, wao ndio wenyeji, lakini Mungu amesaidia. Amesaidia sisi wana Simba ndio tulikuwa wengi kuliko wao. Inaonyesha kabisa sisi wana Simba ni watu wa football, sisi ndio watu wa mpira. Leo imejizilisha uwanja, sisi ndio tumejaa, wao ndio ilikuwa aibu kwao. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumetoka salama uwanjani, hamna majeruhi kivile dadangu. Tunasubiria mechi yetu na Azam.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka akibebe mzigo.